الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: ولقد كرمنا بني آدم. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Ndugu zangu Waislamu, maudhui ya khutba yetu tutazungumzia moja miongoni mwa tabia ambazo zimekithiri, zimeenea katika jamii yetu ya Kiislamu na jamii kwa ujumla, tabia ambayo si njema kwa mujibu wa mafundisho ya dini yetu tukufu ya Uislamu. Imetahadharishwa vikali na Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini katika zama tulizonazo inaonekana ni jambo la halali, bali sio la halali tu, bali ni jambo la wajibu na ni taa ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya tabia hiyo. Na kwa sababu imenyamaziwa na haizungumziwi, baadhi ya watu wanajihalalishia kwamba hiyo ni tabia isiyokuwa mbaya, ni tabia miongoni mwa tabia za Kiislamu na ndivyo Uislamu unavyotuhusia tufanye hivyo. Hiyo ni tabia gani? Ndugu zangu Waislamu, katika aya niliyoisoma Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hakika tumemkirimu mwanadamu, tumemjalia mwanadamu kuwa katika nafasi bora kuliko viumbe wengi ambao tumewaumba. Mwanadamu ni kiumbe wa hadhi, ni kiumbe wa thamani, ni kiumbe mwenye utukufu. Haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ametukirimu na ametutukuza. Mwanadamu amepewa akili, amepewa utambuzi, utashi, lakini mwanadamu huyu amepewa kitu kinachoitwa alhaya, ambayo ndiyo inatunza utu wake, inatunza thamani yake, inatunza ubinadamu wake. Mwanadamu anapopoteza haya anakuwa hana tofauti na wanyama. Kwa hiyo moja katika sifa ya mwanadamu ni kuwa na alhaya, kuona aibu. Allah Subhanahu wa Ta'ala amemkataza mwanadamu kudhalilisha, kumdhalilisha mwingine, ni kosa kubwa. Lakini amemkataza mwanadamu kukubali kudhalilishwa, ni kosa kwake. Lakini vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala amemkataza mwanadamu kujidhalilisha yeye mwenyewe kwa sababu ya thamani ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa. Katika hadithi ya Hudhaifa, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia maswahaba zake, la yambaghi lilmu'min, haipaswi kwa Muislamu an yudhilla nafsahu, aidhalilishe nafsi yake. Haipasi, yani ni haramu kwa Muislamu kujiingiza katika eneo ambalo ataidhalilisha, atadhalilika na ataidhalilisha nafsi yake. Kwa sababu gani? Mwanadamu ameumbwa akiwa ni mtukufu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, miongoni mwa madhila makubwa ambayo yameenea katika mujtamaa wetu na mpaka tu wengine tukayahalalisha ni tabia ya ombaomba, tabia ya mtu kuombaomba, kuwa hiyo ndiyo tabia yake amejiwekea na anaona ni halali kufanya hivyo na ni wajibu kufanya hivyo na ana wajibu wa kufanya hivyo, bila kuelewa kwamba ni makosa makubwa katika mafundisho ya Uislamu, kwa sababu anaidhalilisha nafsi yake na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitukuza nafsi ya mwanadamu. Kwa hiyo mtu anapoingia katika kazi hii, katika tabia hii, Akawa amejiwekea kwamba yeye atakidhi mahitaji yake na shida zake kwa kuombaomba, aelewe kwamba ameingia katika sehemu ambayo imekatazwa na Uislamu kwa mujibu wa hadithi mbalimbali ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezizungumzia. Ndugu zangu, mpaka imefikia tabia hii ya ombaomba inanasibishwa na Uislamu kwamba ni moja katika maadili ya Kiislamu. Uislamu hivi kuombaomba, yani mtu kuombaomba ni Uislamu. Na ndio maana hata ombaomba wengi wamechukua siku ya Ijumaa kwamba ndio siku ya kuombaomba kwa sababu wanainasibisha na Uislamu, kitu ambacho Uislamu ni bari, hauhusiki kabisa na masuala hayo. Hayakuwepo katika zama za Mtume, zama za masahaba, zama za waja wema waliotangulia, kwamba siku ya Ijumaa ndio siku ya watu wanakwenda kuombaomba. Mpaka wasiokuwa Waislamu wanachukulia siku ya Ijumaa siku ya kuombaomba rasmi. Huu ni kuuchafua Uislamu. Hakuna mafundisho ya Waislamu yanayozungumza hivyo. Mpaka watu wananasibisha kwamba bwana Waislamu wakarimu sana. Huu sio ukarimu ndugu zangu, huu sio ukarimu. Huu ni kuendeleza tabia ambazo Uislamu haunazo. Ziko taratibu zimewekwa na Uislamu zinazompelekea Muislamu kumsaidia mtu mwenye shida, lakini sio swala la kuombaomba. Imezungumzwa katika Qur'an swala la kuomba, imezungumzwa katika Sunna swala la kuomba, lakini mfafanuzi wa Qur'an ni Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyefafanua nini maana ya lisaili wal mahrum, haki ya mwenye kuomba na alionyimwa, nini maana yake? Asail man huwa, nani anayeomba, ana sifa zipi, wakati gani aombe? Yamefafanuliwa vizuri na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hayajaachwa hivi hivi kiholela. Ndugu zangu Waislamu, katika hadithi ya Imam Muslim kutoka kwa Hamza ibn Abdullah, kutoka kwa baba yake, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la tazalu almas'alatu bi ahadikum, hatoacha kuendelea tabia ya kuombaomba kwa mmoja wenu, hata yalqa Allaha, mpaka siku ataikutana na Allah subhanahu wa ta'ala, walaisa fi wajhihi muz'atu lahmin, akiwa hana hata kipande cha nyama katika uso wake. Yani anakutana na Allah ni skeleton, ni mifupa mitupu. Kwa nini? Kwa sababu ya kutoacha tabia yake ya kutembea akiombaomba. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi. Kwa hiyo tabia ya kuombaomba inamfikisha Muislamu mbele ya Mwenyezi Mungu akiwa hana kipande cha nyama katika uso. Maana yake nini? Hana haya. Haya ipo katika uso, na anakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu, Allah ameitoa nyama yote, anakwenda skeleton, mifupa mitupu. Akiuliza kwa nini, atakwambia kwa sababu ya tabia yako ya kutembea ukiwaombaomba watu. Hiyo ni adhabu yake. Na haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na katika hadithi nyingine ya Abi Huraira, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man sa'ala an-nasa amwalahum, yeyote yule atakayewaomba watu mali zao, takathuran, kwa ajili ya kujilimbikizia na kujiongezea, fa innama yasalu jamra, aelewe kwamba anaomba kaa la moto. Faliyastaqilla au liyastakthir, aombe kidogo aombe kikubwa, atakachopokea ni kaa la moto mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yeyote atakayeomba mali za watu liyastakthir, kwa ajili ajiongezee juu ya kile alichonacho, kwa maana hana mahitaji kiasi hicho ya kuomba, aelewe kwamba anaomba makaa ya moto. Ndugu zangu Waislamu, katika hadithi nyingine Abdurrahman ibn Auf, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, wala yaftahu abdun baba mas'alatin, na kamwe hatafungua mja mlango wa kuombaomba, illa fataha Allahu alaihi baba faqrin, isipokuwa Mwenyezi Mungu atamfungulia mlango wa umaskini na ufakiri. Yaani ukijiwekea kwamba ombaomba ndiyo njia ya kukidhi shida zako, uelewe kwamba upande wa pili Mwenyezi Mungu amekufungulia mlango wa ufakiri. Hutotosheka hata siku moja, hutotajirika hata siku moja, utaendelea na hali hiyo mpaka ufe. Kwa sababu gani? Umejifungulia mwenyewe mlango wa ombaomba. Ndugu zangu, haya ni makaripio makali, na haya ndio mafundisho ya Uislamu, na huu ndio Uislamu ambao mimi na wewe tunatakiwa tuufahamu katika masala haya ambayo yamekithiri katika jamii yetu hivi leo. Ndugu zangu, baadhi ya wanachuoni wetu wa Kiislamu Kama Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya akafikia kusema mas'alatul makhluq, mtu kumuomba mwanadamu mwenzake, muharrama, ni jambo ambalo limeharamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, fil asli, katika asili yake. Wa inama ubihat lidharura, lakini jambo hili limeruhusiwa kwa dharura kubwa. Itapojitokeza dharura kubwa, Muislamu anaruhusiwa kuomba. Ni dharura gani? Tutakuja kuiona huko mbele, lakini ni jambo kiasli limeharamishwa na dini yetu tukufu ya Uislamu. Ndugu zangu, hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an alipozungumza mafungu wanaostahiki kupewa az-zaka, najua zaka ni haki, ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Akazungumzia mafungu 8 ya wanaostahiki kupewa zaka, akazungumzia alfuqara. Lakini Mwenyezi Mungu akabainisha kwa kusema lilfuqara alladhina uhsiru fi sabilillah, mafakiri ambao wamezuiwa katika njia ya Mwenyezi Mungu, yani kwa mazingira yao hawawezi kufanya kazi, hawawezi kuzalisha kwa sababu ya dharura za kivita au dharura za ukimbizi au dharura za da'wa, hawawezi kufanya kazi, kufanya biashara. Mwenyezi Mungu anasema lilfuqara alladhina uhsiru, wamezingirwa, fi sabilillah, katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. La yastati'una darban fil ardi, hawawezi kwa mazingira hayo kuhangaika ardhini na kutafuta riziki zao kwa njia tofauti tofauti. Yahsabuhumul jahilu aghniya, mtu asiyeelewa akiwaangalia anaweza kufikiri wale watu ni matajiri kwa jinsi wanavyoishi, walivyojitosheleza, wanavyojiheshimu, lakini ukweli ni kwamba wamezingirwa na kutoweza kutafuta riziki. Yahsabuhumul jahilu aghniya min at-ta'affuf, mtu asiyeelewa atadhania ni matajiri kwa sababu si watu wenye kuomba, wanaifa, wanajizuia. Taarifuhum bisimahum, utawajua kwa alama zao. Kama wewe ni mkweli, ukiwaangalia utajua huyu anastahiki kusaidiwa. Hapa Mwenyezi Mungu akisema anayetembea akiombaomba, anayejizuia kuombaomba, hana njia za kupatia riziki, amezuiliwa kutokana na sababu tulizozieleza. Taarifuhum bisimahum la yasaluna an-nasa ilhafan, moja katika alama zao, hawawaombi watu kwa kuwalazimisha, hawaombi watu kwa nguvu. Yani mtu anakuomba kama vile ana deni na wewe, kama kuna hela yake ameiacha kwako, usipomsikiliza anakasirika. Hiyo ndo ilhafan, yani analazimisha kuomba. La yasaluna nasa ilhafan, hawaombi watu kwa kulazimisha. Min khairin, na kile mtakachokitoa katika jambo la khairi, fa inna Allaha bihi alimun, hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi kwa kile ambacho mnakitoa. Haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yako wazi kabisa, haihitaji tafsiri zaidi, kwamba wanaostahiki kupewa zaka ni kundi la watu ambalo wamezuiwa kwa sababu ya kimazingira kutafuta riziki ardhini, kwa sababu nyingine, ukimbizi, vita, dawa na mengineyo, lakini sifa yao hawaombi watu. Alama utaijua hivyo, hawaombi watu, hawalazimishi katika kuomba, bali hawaombi aslan. Hawa ndio ambao wanastahili kutafutwa na kupewa fungu katika mafungu ya zaka ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekusudia. Ndugu zangu, ni nani maskini? Tunaposema maskini ni nani? Abi Huraira anahadithia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyobainisha nani maskini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, laisa almiskinu alladhi yatufu ala nnas, maskini sio yule ambaye anatembea katika nyumba za watu, anawatembelea watu. Taruddahu luqma wa luqmatain, anatosheka na tonge na matonge mawili, akipata ametosheka, huyo sio maskini. Watamra watamratani, walakin almiskinu, lakini maskini hasa alladhi la yajidu ghaniyan yughnihi, ni yule ambaye hapati yale yanayemtosheleza katika maisha yake. Wala yuftan, wala hajulikani, fayutasaddaqu alayhi, ili apewe sadaka. Hajulikani, haombi, na ukimwangalia huwezi kumjua, hajulikani. Wala yaqumu fayasalu nnas, wala hasimami akaenda kuwaomba watu. Huyu ndio maskini. Na hili ni ainisho la Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio la kwangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameainisha nani maskini ambaye anafaa kusaidiwa. Ndugu zangu Waislamu, kulazimisha kuomba si katika sifa ya Muislamu.
Na hili limekithiri katika mujtamaa wetu. Muawiya ibn Sufyan anasema, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tulhiqu fil mas'ala, la tulhifu fil mas'ala, msikazanie kuomba, msilazimishe ilhafan, kuomba kwa nguvu. Fa wallahi, na apa kwa Mwenyezi Mungu, la yasaluni ahadu minkum shay'an, Mtume anasema hato niomba mmoja wenu kitu chochote, fatukhriju lahu mas'alatahu au fanukhrij lahu mas'alatahu, tukaamua kumsaidia alichotuomba, wa ana lahu karih, lakini mimi nimechukizwa kabisa na tabia hiyo. Fayubariku lahu fima a'taituhu, akawa ana baraka katika kile nilichompa. Hii inamaanisha kuna baadhi ya watu walikuwa wakimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakifanya ilhah, nipe ya Rasulullah, nipe ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza hadithi hii na akaapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, mtu anaweza kulazimisha halafu mimi nikampa, lakini kwa upande mwingine nikawa nimechukia kile nilichompa kitakuwa hakina baraka katika maisha yake. Hivyo hivyo kwa watu wengine, ukilazimisha ukawa ni mtu mkaidi, unaganda katika masuala ya kuombaomba, unalazimisha, unawafuata watu katika maeneo ambayo saa nyingine sio hayahusiki, uelewe kwamba hata ukipewa umepewa kwa karaha, na hiyo ulichopewa hakitoweza kukunufaisha katika kila kitu ambacho unakifanya. Wakati gani ndugu zangu Waislamu mtu anaruhusiwa kuomba kwa mujibu wa taratibu za Kiislamu? Sikilize hadithi muhimu sana. Qabisa ibn Mukhariq al-Hilali, mmoja katika masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, akamwomba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, alisema tahammaltu hamala, nimebeba madeni, nikaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam nikamuomba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akanambia, aqim hatta taatina sadaqa, subiri, kaa hapo pembeni, wakija watu wa khairi wakitoa sadaka zao ndio tutakupa katika fungu ambalo tumepewa, uende ukatatue matatizo yako. Thumma iltafata ilayya, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam aliponiambia akanigeukia kuniangalia, akanambia, ya Qabisa, ewe Qabisa, innal mas'ala, hakika kuomba huku, la tahillu, sio halali, illa thalathatin rajul, isipokuwa watu wa aina tatu ndio wanaruhusiwa kuja kama walivyokuja wewe. Rajulun tahammala hamala, mtu aliyokuwa na mzigo wa madeni. Na tena madeni yenyewe ndugu zangu, katika zama zile na mpaka sasa hivi ipo, inakuwa kuna koo zinagombana, mtu anaingia katikati kufanya sulhu, bwana sisi tunawadai hawa ngamia 20, yeye anasema alayya ana, mimi nitalipa hizo ngamia 20, lakini pataneni, wacheni vurugu. Huyu anasema nitalipa ngamia 20, hata ngamia moja hana, lakini anataka sulhu. Ndio kabisa alivyofanya hivyo, kapatanisha makabila huko, wanamdai hana. Akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema subiri, zikija sadaka tutakusaidia, lakini akamwambia watu wa aina tatu wanaoruhusiwa na Uislamu kuomba. Wa kwanza aliyoingia katika sulhu, deni akalibeba yeye, huyu anaruhusiwa kuomba. Katika mazingira ya sasa hivi, mtu umemdhamini mtu ana deni ukamdhamini ili asiingie kwenye matatizo, yule bwana labda akakimbia au hana kabisa, wewe sasa unashikiliwa. Wewe unaruhusiwa kuomba kwa sababu unaomba kwa sababu uliingia katika jambo la kheri. Pale unaruhusiwa ukasimama mbele ya msikiti, ndugu yetu ana matatizo, tumchangie, pitisheni vikapu nini, ukamfuata mfanyabiashara ukamweleza shida yako, halalan, haijakatazwa, kwa sababu unaomba katika jambo la kheri na umefanya jambo la kheri kama aliofanya kabisa. Kwa hiyo sharti la kwanza, tahammul rajulun tahammala hamala, mtu ambaye amebeba mzigo wa watu wengine, fahallat lahu almas'ala, ni halali kwake kuomba, hata yusibuha, mpaka apate kile kiwango tu anachodaiwa, thumma yumsik, kisha aache kuomba, sijui ya transport, sijui ya nini, gharama za usumbufu, asiongeze. Ile anadaiwa ndio ile ile, akishalipa anafunga masala, haombi tena. Hii ni ruhusa iliyotolewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Wa rajulun asabathu jaiha, mtu amepatwa na msiba mkubwa, tatizo kubwa, mafuriko, kuunguliwa, mali yake yote imeteketea, ijtahat maluhu, mali yake yote imekwenda na maji. Fahallat lahu almas'ala, mtu huyu anaruhusiwa kuomba kwa hali ambayo imemfikia, hata yusiba qiwaman min aish, mpaka afikie kupata chakula kitachomfanya asimame, sio atajirike tena, aweze tu kuishi, yani kama walivyoishi wanadamu wengine. Wa rajulun asabathu faqa, na mtu amepatwa na kufilisika, amefilisika, amepatwa na umaskini wa kutupwa kabisa. Hata yaquma thalathatun min dhawil hija min qaumihi, mpaka watu watatu wenye akili katika watu wake waseme kweli ndugu yetu amepatwa na umaskini wa hali ya juu kutokana na biashara hii, ana kufilisika au kutokana na hali ambayo anayo. Ikishatolewa ushahidi wa watu watatu hawa katika watu wenye akili, huyu ndio anaruhusiwa kufanya nini? Kuomba kwa watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewakunjulia. Fama siwahunna min almas'ala, Mtume anamwambia Kabisa, kinyume cha haya niliyoyazungumza katika kuomba, ya Kabisa, ewe Kabisa, sahtan, ni mtu anaomba moto na akipewa anakula moto. Ya akulha sahibuha sahtan, huyo atakayepewa atakuwa anakula alichopewa kama ni moto. Sasa ndugu zangu, tujiangalie, je, tunaingia katika haya masharti matatu kwa vigezo vilivyozungumzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa kiwango kikubwa sana, wengi wanaotembea kuombaomba hawaingii katika makundi haya, bali wanaingia katika yale makundi yaliyotahadharishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni jambo ndugu zangu tuliangalie, tunakosea. Sasa tunakosea mpaka katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa makosa haya ambayo tumeyazungumza hapa. Ndugu zangu, Uislamu umehimiza kazi, mtu kula kwa jasho lake, kwa kazi ya mkono wake, kama ana uwezo wa kufanya hiyo kazi. Na hii imefafanuliwa katika hadithi ya Anas ibn Malik ya kisa cha mtu mmoja miongoni mwa masahaba Kiansar ambaye alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiomba asaidiwe, hali yake sio nzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ama fi baitika shay'un, shekhe, unamiliki kitu chochote nyumbani kwako? Mtu amekuja kuomba, halafu na bado unamuuliza unamiliki nini? Yani wewe kama unamiliki nini? Qala, akasema yule mtu, hilsun nalbasu ba'dahu, ni kitambaa cha nguo tunavaa, wa nabsutu ba'dahu, na kingine tunakitandika kwa ajili ya matumizi yetu mbalimbali ya kulalia na vitu kama hivyo. Wa qa'abun nashrabu fihi min alma, na tunamiliki kikombe ambacho tunanywea maji. Subhanallah, ndio anamiliki, ndio miliki yake 100%. Yani nguo ambayo inatumika sehemu mbili, kujifunika na kutandika, na chombo cha kunywea maji. Yani hana meza, hana kitanda, hana radio, hana chochote. Taban, hichi ni kiwango cha chini sana cha umaskini. Kwa hiyo kinadharia wanasema kwamba huyu anastahili kuomba, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, itini bihima, kaniletee vitu vyako unavyovimiliki. Ndio rasilimali yake Sheikh. Kaenda akachukua kikombe cha maji na shuka zile, kaleta. Faatahu bihima faakhadhahuma Rasul sallallahu alaihi wasallam biyadihi wa qala, Mtume akachukua kwa mkono wake akasema, man yashtari hadhaini, nani atakayenunua kikombe, nani atakayenunua nguo? Masahaba wamekaa msikitini, anapiga mnada vitu vya mtu anayeomba. Mmoja akasema, ana ya Rasulullah ashtari bi dirham, akatoa dirham moja. Mtume akasema, nani atakayeongeza? Nani atakayeongeza? Mwingine akasema, ana bi dirhamain. Akasema khalas, tumemuuzia mtu wa dirhamain. Hii katika Uislamu ni jaiz. Walionunua walikuwa wanahitaji kweli kikombe cha mtu maskini na shuka iliyochakaa, lakini wananunua kwa sababu wanajua kuna mtu anataka kusaidiwa, atoke na maji ya uso, kwamba amepewa kutokana na vitu vyake anavyovimiliki, vilivyomsaidia ni vitu vyake. Wamenunua vile vitu sio kama wanavihitaji, vitu vya maskini vimechakaa, lakini wakavinunua kwa dirham mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, chukua dirham moja, nenda kanunue chakula, peleka kwenye familia yako. Dirham nyingine, nenda kanunue shoka na kamba, alafu uje hapa. Yule mtu kweli akafanya kama alivyoambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akarudi na shoka na mpini na kamba. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mikono yake mitukufu akamuingizia shoka kwenye mpini wake, akaukaza vizuri, halafu akamwambia, nenda porini kakate kuni, Nisikuone hapa siku 15 ndio uje unisalimie tena, lakini hapa katikati nisikuone, sitaki kukuona. Kwa maana kafanye kazi. Yule sahaba akaondoka na shoka na kamba yake, akaanza kukata kuni. Hakumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam siku 15, lakini siku aliyorudi uso wake umenawiri, amekuja na nguo amevaa, na nyumbani amenunua na chakula, na ana hela ya akiba inayemwezesha yeye sasa kutoa sadaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia maneno ya mwisho kabisa kwamba mmoja wenu kula kwa kile alichokichuma kwa mkono wake ni kheri kwake kuliko kuzunguka akiombaomba watu. Ndugu zangu, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inatufundisha kwanza, Uislamu umeweka utaratibu wa kujikwamua kutoka katika umaskini. Ya kwanza ni njia ya kufanya kazi, hamna njia nyingine. Kazi, biashara, kilimo, hakuna njia nyingine. Lakini pili ni njia ya kuwafundisha watu, kuwapa ujuzi wa masuala ya ujasiriamali, jinsi gani anaweza kuwa mjasiriamali, mfanyabiashara katika zama tulizonazo. Elimu hili ni jambo linaweza likamkwamua mtu kutoka katika hali aliyokuwa nayo. Lakini tatu, kuwapa watu aina hii mikopo isiyokuwa na riba, kuwasaidia kwa kuwakopesha au kwa kuwapa sadaka ya vitendea kazi kwa ujuzi alionao na kwa elimu atakayopewa, ili mtu aweze kutoka katika hali ya umaskini kwenda katika hali iliyokuwa nzuri zaidi. Na hapa ni masuhulia ya watu wenye elimu ya masuala ya ujasiriamali, masuala ya biashara na masuala mengine. Ni masuhulia ya watu ambao Allah amewakunjulia katika riziki, kuangalia jinsi gani wanaweza kuwakwamua watu ambao katika hali ya umaskini kwa kuwapa vitendea kazi ambavyo wanaweza kwenda kufanya kazi na kuzalisha, na wasiwe tena kurudi kuwa ni ombaomba, bali wawe kama huyu sahaba aliyekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na fungu la sadaka kwa siku 15 katika mali ambazo amezizalisha. Ndugu zangu Waislamu, masala haya yamekithiri katika mujtamaa wetu, na ipo haja ya kuyazungumza, kuyapigia kelele, lakini kuyatafutia ufumbuzi, kwa sababu kweli kabisa yanachafua Uislamu. Na kwa bahati mbaya sana, wengi wanaoombaomba katika maeneo yetu haya sio Waislamu, lakini wamevaa nguo za Kiislamu, wanatembea katika siku ya Ijumaa. Mimi nazungumza hivi kwa utafiti, tumefanya utafiti, tumewaita, tumewakusanya wengi, karibu 80% ndani ya mwezi wa Ramadhani. Tumewauliza na majina wanapoishi, wengi wametokea kwamba sio Waislamu, lakini wamechukulia kwamba siku ya Ijumaa ni siku ya Waislamu na Waislamu ni wakarimu, kwa hiyo tufanye hili jambo, kitu ambacho sio kizuri katika jamii yetu kwa ujumla. Kwa hiyo kuna umuhimu elimu hii ikaenea, na sisi ambao tunasaidia tuelewe, tusaidie katika zile sehemu ambazo hasa zimefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wale watu wenye tabia hiyo wajaribu kujizuia, huo sio Uislamu. Unapata madhambi unapomsumbua mtu ukamfuata kila sehemu anapokwenda. Uislamu hausemi hivyo, hata ukipewa haina baraka na wewe, bali kibaya zaidi, siku ya Kiyama utakuja huna nyama katika uso wako kwa sababu ya kukosa haya ya kuwa unajidhalilisha na unaangusha utu wako mbele ya wanadamu wenzako. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bidhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.